Kajala ameamua kuungana na mastaa ambao wameonyesha kumsupport Diamond Platnumz baada ya kuwa nominated kwenye tuzo za BET. Na unafahamu kile ambacho kinaendelea huko Twitter sasa hivi. Kuna baadhi ya watu ambao wameanzisha kampeni ya kutaka kumkwamisha Diamond asiweze kufanikiwa kushinda tuzo hizi kwa masuala hayo ya itikadi za vyama na vitu vingine kama hivyo, unafahamu tena. Sasa haya ndo yamesababisha mastaa wengi sasa hivi kuonyesha support kwa Diamond, kuonekana kwamba hawaungi mkono hayo yanaendelea huko Twitter. Sasa Kajala alichokifanya, amereposti post ya Irene Paul, ambapo Irene Paul aliandika, Tanzania yetu, let's vote. Ifike mahali tuthamini juhudi za mtu binafsi katika kuleta heshima kwa taifa letu na tuache mengine yote pembeni. Hebu tufike stage kukubali kwamba at the end of the day huyu ndiyo nembo na kinara ya muziki wa Tanzania kwa sasa. Sikatai na wala sipingi kuwa kuna wengi wazuri zaidi yake na kuna wanaofanya vizuri, lakini haitatosha kumvua Platnumz heshima aliyotuletea kama Tanzania pamoja na mengine yote yanayoendelea. Wengi watafuata, lakini ni baada ya yeye kuchora ramani ya jinsi inavyofanyika. Ninatamani tumpigie kura kwanza huko kwa BET, then turudi nyumbani tuongee tunayojisikia, maana at the end of the day tutakuwa tumeshatambulika zaidi na kujulikana kama Tanzania. Let's vote and vote and vote again. Tupeperushe Tanzania yetu. NB jamani, kwa wale matimu na maneno machochezi, posti hii haiwahusu, au sio? So aliweka hivyo kuhusiana na kuonyesha kwamba anamsupport Diamond na akiwataka watu nao pia wamsupport, kwa maana ya kuwa kitu kimoja, kwa sababu Diamond akishinda sio tu anapata heshima yeye peke yake, heshima pia inarudi kwenye muziki wa Tanzania. So Kajala alichokifanya, ameichukua hiyo posti na kuirepost, kwa maana ya kurudia maneno hayo hayo ambayo Irene Paul aliandika, alafu yeye akaongeza maneno juu hapa, ameandika naungana na Irene katika hili, uzalendo kwanza. Hii ni hatua kubwa sana, au sio? So ni miongoni mwa mastaa ambao wamejitokeza na kuweka wazi kabisa kuwa wanamsupport Diamond Platnumz kwa kuwa nominated kupitia tuzo hizi za BET. Mbali na hicho ambacho kinaendelea sasa hivi huko Twitter, wengi wakianzisha hizo kampeni za kutaka kumkwamisha, kumfelisha na vitu kama hivyo. Unafahamu tena masuala haya ya vyama ndo hayo ambayo yametokea huko, na ndo maana watu wengi sasa hivi wamekuja kama kuwa against Diamond Platnumz. Lakini ukiachana na Kajala, RUBY pia ameandika kwenye page yake ya Instagram, ambapo naye ameonyesha kuunga mkono kumuunga Diamond Platnumz. Aliweka picha ambayo waliipiga pamoja ni muda kidogo, alafu akaandika kwenye ujinga ujinga sawa, tutakaa kimya, maana ndo jibu la mjinga, ila kwenye vya muhimu tupo. So congrats Diamond Platnumz kwa BET section, BET Awards, akatag pia BET Africa. Hata sina mengi, nasubiri tu kuiona pale kabatini kwako inshallah, amen. Ayo big what's up with our song when. So hapa chini amemalizia kwa kumuuliza Diamond kwamba ngoma yao inatoka lini. Inaonekana kwamba tayari wana wimbo wa pamoja ambao wameufanya yeye na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni baadhi tu ya mastaa ambao wanaonyesha kusimama na Diamond katika kipindi hiki ambapo tayari kuna hayo maneno mengi sana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Mange Kimambi pia naye ni miongoni mwa watu ambao walipost, aliandika hey guys, let's vote for our boy, he's ours, na ndo mwakilishi wetu mkubwa duniani. Kama wewe ni Mtanzania na unapanga kumpigia kura msanii wa nchi nyingine, jua wewe ni akatukana hapa. Ni bora usipige kura kuliko kupigia mtu wa nchi sio yako, maana hiyo sio chuki ila ni ujinga na upumbavu. Na sio tu kumpigia eti sababu ni Mtanzania, ila jamaa ana deserve kushinda ile tuzo, hata kama hatoshinda, but he deserve to win. Hakuna asiyelijua hilo. Huu mwaka uliokwisha kijana ametuburudisha mno. Update sasa bandugu ni hivi, nimeelezwa kuwa kura watapiga komiti ya watu 500 tu na sio sisi wote. Anyways, we still stand behind our boy. He is Tanzania's pride and joy. So hapa anasema kwamba tumsupport, alikuwa anataka mashabiki zake wamsupport ambao wanamfollow huku na Watanzania kiujumla, lakini ameshapata hii habari ya kwamba kwenye tuzo hizi za BET sio mashabiki ambao watapata nafasi ya kupiga kura, isipokuwa ni watu ambao wapo kwenye academy ndio ambao watapewa hiyo nafasi ya kuvote ama kupiga kura, na hawa ni watu ambao wanakuwa wamechaguliwa rasmi. Anko Shamta amekuja comment hapa, ameandika Mama Kenzo. Mange akamjibu jamani anko. Kuna huyo ameandika umeanza kupevuka kiakili, anaitwa Official Besma. Mange akamjibu miaka yote huwa anasema hivi juu ya kumpigia kura Diamond, labda kama amenifollow juzi. The Iron Lady ameandika timu Wazalendo tujuane, gonga like hapa.
Kamanda Mzee Mkavu ameandika anachukua hii, na wengine wengi sana. Miriam Odemba mwanamitindo ameandika 28, ushirikiano lazima, oh my god, lazima tushinde sawa, ni kupitia Diamond Simba, lakini so sifa zote zinakuja kwenye nchi yetu Tanzania. Odemba kashasema Diamond ndio mshindi, mtakuja kuona. Kwanza ni tarehe 28, Wema and Idris wamezaliwa tarehe hizo, masuperstar, tarehe 28 hiyo hiyo Diamond Simba ndio mshindi. Good night guys, nawapenda sana. So huyo ni Miriam Odemba mwanamitindo akitabiri ushindi kwa Diamond Platnumz, au sio? So ndio hicho ambacho kinaendelea mtandaoni kiukweli. Asilimia kubwa Twitter tangu jana mpaka leo, story ni Diamond Platnumz na tuzo za BET, wengi wakionyesha kuwa against, kumpinga na vitu kama hivyo. Of course wapo ambao wanamsupport, ndio kama hivi mastaa wengine ambao wameamua kupaza sauti, kuongea, kusimama na Diamond. Kiukweli ni kitu ambacho kinashangaza sana kuona kwamba tunarudishana nyuma. Unajua kama taifa kuna vitu vya kitaifa, lakini kuna vile vitu vya mtu binafsi. Kinachofanyika hapa ni sawasawa na Simba ambavyo inakwenda kuwakilisha labda mechi za kimataifa ama Yanga ama klabu yoyote kutoka hapa Tanzania. Haiwakilishi tu klabu yenyewe ama haijiwakilishi kama klabu, lakini inakuwa inawakilisha soka la Tanzania. So the same as inavyotokea mwanamuziki kutoka hapa Tanzania anakuwa anashindanishwa na wasanii wengine nje ya Tanzania. Hapo sio msanii tu pekee anayeshindana, ila ni nchi inashindana, au sio? Kwa hiyo ni Bongo Flava ambayo inashindanishwa na muziki wa Nigeria kwa maana ya wasanii ambao wameingia hapa, Burna Boy na Wizkid, lakini pia muziki wa Brazil na maeneo mengine ambayo wasanii wao wamekuwa nominated kwenye tuzo hizi za BET kupitia kipengele cha Best International Act. Kwa hiyo kuto kumsupport Diamond haimaanishi kwamba tunamkomoa yeye, bali tunaikomoa pia industry yetu ya muziki wa Bongo Flava. Anyway, unajua huwezi ukalazimisha mapenzi ya mtu, lakini mwisho wa siku tuangalie nini kama Watanzania ama nini kama wana muziki wa Bongo Flava tunakitaka. Tunataka muziki wetu, na tumekuwa tunapiga kelele siku zote kwamba kwa nini muziki wetu hausogei mbele. Sasa anapopatikana mtu mmoja ambaye pengine anaweza akatusaidia kufikisha huu muziki mbele, baada ya kumsapoti tunamshika tena shati na kutaka kumvuta arudi nyuma. Ni kitu ambacho kiukweli kinakatisha tamaa sana. Sijui huu kiritimba utaondoka lini, ama hizi akili za kijinga zitaondoka lini kwenye vichwa vya watu. Maybe kuna muda tutaelewa, lakini inaweza kawa tumechelewa sana. Ila kwa haya yanayoendelea huko mtandaoni kiukweli yanakatisha tamaa kwa namna moja ama nyingine. Lakini nafurahi kuona kwamba kuna watu ama mastaa kama hawa ambao wameona kuna haja ya kupaza sauti, kwa sababu wanaua ushawishi na kuweza kuambia watu ni swala la kuungana na kusapoti kitu cha kwetu, au sio bwana? Diamond haendi kujiwakilisha yeye kama yeye, ila amekwenda kule, ameenda kuiwakilisha Tanzania, ama yeye tu kuwepo tayari anauwakilisha muziki wa Bongo Flava. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.